حسين يا حسين، حسين يا حسين، حسين يا حسين.
Sisi kama Waislamu na hususan wafuasi wa Ahlul Baiti au madhehebu ya Shia Ithna Asharia duniani, huwa tunakumbuka mauaji ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na Al-Imamu Al-Husaini huyu, moja ya sababu yake ya msingi ya kukubali yeye afe ni kwa ajili ya watu wahurumiane, ni kwa ajili ya watu wapendane. Alikuwa kwenye kipindi ambacho watu mahaba na mapenzi yamekosekana katika jamii, akaona ayarudishe katika jamii. Ufunguzi mliouona, tendo la kugawa maji na programu nyingi zinazofanyika, zote ni katika kuirudisha huruma kwa jamii ya wanadamu. Yote ni katika kurudisha upendo kwa jamii ya wanadamu. Kwa hivyo naamini ya kwamba tendo hili la kugawa maji, tendo la kujitolea damu kwa wagonjwa walioko mahospitalini, tendo la kuwatembelea majirani zetu walioko Kigogo, tendo la kwenda kuwatembelea watoto walioko magerezani, tendo la kwenda kuwatembelea wafungwa, hizo zote ni program zinazofanywa hapa Kigogo, na haya yote ni kurudisha huruma katika jamii yetu ya Kitanzania, jamii ambayo Al-Imamu Al-Husaini hakumbagua yoyote. Al-Imamu Al-Husaini alitoka na watu majina yao walikuwa na kina John. Al-Imamu Al-Husaini alitoka na watu ambao wao wametoka kwa ajili ya huruma na kwa ajili ya msaada. Kwa hivyo yanayofanyika, ndugu zangu wa Tanzania, ni kuonyesha huruma, ni kuonyesha upendo, ni kuonyesha maelewano, bali ni kuboresha amani na utamaduni wa Watanzania kupendana, ambao hawajui kubaguana kwa dini zao, ambao hawajui wao kubaguana kwa majina yao. Wao wanajuana tu kwa jina moja, kwa jina la Watanzania, kwa jina la wanadamu. Na haya ndiyo ambayo kwa ajili yake Al-Imamu Al-Hussein au mjukuu wa Mtume ametoka kwa ajili ya hayo. Asanteni sana na poleni kwa msiba wa Husaini, na karibuni sana Kigogo.
Mimi naitwa Reverend Banza Suleiman na ni askofu wa taasisi ya Kikristo. Na furaha ya ajabu kituo hiki cha Hazrat Imam Sadiq kimeandaa shughuli hii mahususi kwa ajili ya Watanzania waweze kupata maji. Tunaelewa sisi kama Watanzania wote kwamba maji imekuwa ni sehemu moja ngumu katika nchi yetu kiasi kwamba na bila maji mwanadamu maisha yake yanakuwa ni duni sana, inakuwa ni ngumu sana. Na serikali pia imekuwa ikiagiza kwamba hata mashirika ya dini yaweze kuisaidia serikali. Kwa hiyo ni kitendo cha ajabu na kizuri sana ambacho naamini kabisa Mwenyezi Mungu atawabariki walioandaa mpango huu, na si Mwenyezi Mungu tu, pia hata sisi wa Tanzania, hususan serikali Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hususan Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kwa kweli atashukuru na kufurahia kuona kwamba hata taasisi za dini mojawapo ikiwa hii inafanya kazi mkono kwa mkono, bega kwa bega na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwasaidia wananchi wake katika maendeleo mbalimbali ikiwemo hili la kusambaza maji.
Kwa jina naitwa Hassani Nguogani, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kigogo Mbuyuni. Nitoe tu shukrani kwa taasisi hii ya kidini ya madhehebu ya Shia. Sisi kama Kigogo tujiite tuna bahati kubwa sana kukaa na taasisi kubwa kama hii, sababu sisi wananchi wa Kigogo tunapata faida kubwa sana na taasisi kama hii, na wale wananchi ambao waishi maeneo haya wanalijua hilo baadhi, lakini wanakuja kupata huduma. Kwa mfano wana kitengo chao hapa cha kutoa huduma ya matibabu. Kuna madaktari wao wanakuja hapa wanawatibu wananchi bure. Kunakuwa na mazoezi ya viungo kwa wale watu ambao paralyze. Kwa hiyo na huduma nyingi tu wanatoa. Taasisi ya Kishia kwa kweli sisi kama serikali tunaipongeza sana kwa kuwahudumia wananchi. Na kingine huwa wanaazimisha mara nyingi tu, wanakuja sisi serikali ya mtaa tupo nao karibu sana, wanahudumia wanafunzi mayatima kule mashuleni sekondari na primary. Kwa hiyo juzi tu hapa wameazimisha kwa kupanda miti.
Pale mtaani kwangu miti kama 10 nimepewa Kigogo Kati, Kigogo Mbuyuni, na pia wanaadhimisha kwa kufanya usafi wa mazingira. Wanafagia, wanazoa takataka kwenye mitaro, wanahudumia jamii kwa nyanja mbalimbali za kiafya na kila kitu. Kwa hiyo mimi nisiwe na muongeaji sana, lakini naipongeza sana hii taasisi, na sisi tunajiita wenye bahati, tunatoka kifua mbele kwa kufurahia taasisi hii kuwa hapa kata ya Kigogo.